Sura ya tatu ni ile ya baadhi ya viongozi wa dini au dhehebu moja kujiambatanisha na chama kimojawapo cha siasa na kupelekea maoni yao ya binafsi ya kisiasa kutafsiriwa kuwa ndiyo maoni ya dini au dhehebu wanaloliongoza. Katika hali kama hiyo, itakuwa ni vigumu sana kwa wafuasi wa vyama vingine vya siasa kuishi pamoja kwa usalama na utulivu na watu wa kile chama kingine chenye mrengo tofauti wa kisiasa. Hili ni jambo la hatari kwa umoja wa kitaifa. Aidha, hali kama hiyo inaleta changamoto kubwa katika uhusiano wa mashirikiano baina ya serikali ambayo haina dini na baadhi ya viongozi wa dini wenye mrengo dhahiri wa kisiasa.